Wako Hassan Juma. Hapo jana tuliangazia klabu bingwa bara Ulaya, kina nani ambao walikuwa na hitaji nini kufuzu mabano ya klabu bingwa bara Ulaya. Hii leo tunaangazia shoka la mchujo, manake jana Arsenal walisuasua na kulazwa na Aston Villa. Hivyo basi Aston Villa wamefufua matumaini yao ya kusalia katika ligi ya Uingereza. Tutaangazia kina Aston Villa, tuangazie West Ham, Bournemouth, tuangazie kina Brighton. Je, nani anahitaji nini kusalia katika ligi hii ya Uingereza? Maanake tayari tunafahamu fika kwamba timu ya Norwich imeshaaga ligi ya Uingereza. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli ambayo inafungamana na mchuano wa leo siku mojawapo, maanake kuna michuano miwili, mojawapo mchuano wa leo, na kuuliza basi, je, West Ham wanaowania kusalia ligi kuu wanaweza kukatiza azma ya Manchester United kuingia mabano ya nne bora ugani Old Trafford leo usiku? Je, West Ham wanaowania kusalia ligi kuu wanaweza kukatiza matumaini ya Manchester United, vijana hawa Ole Gunnar Solskjaer, kuingia mabano ya klabu bingwa bara Ulaya ama kuingia katika mabano ya timu nne bora katika mchuano wa leo usiku ugani Old Trafford? Na pia mchuano wa pili utakuwa ni Chelsea watakuwa wana elekea Anfield kuchuana na mabingwa wapya wa ligi ya Uingereza Liverpool. Sipo peke yangu studioni, naye somo wangu Hassan Ali Kauleni ama Ali Hassan Kauleni. Somo
Ama Ali Kauleni Hassan Atwoli. Una utani sana, nilikuona ukifanya utani na dadako hapa nikaona raha.
Na amesema kwamba Chelsea alisema washindwe,
Mary Atwoli amesema kwamba Liverpool wapigwe na Chelsea kisha wapewe kombe, maana yeye ni shabiki wa Chelsea.
wapigwe alafu wapewe kikombe. Nikamuuliza pale pembeni, mbona ufuati mzee? Akasema lazima kila mtu
Mzeni?
ni Arsenal.
Aha. No, wajua inaleta utamu. Kivipi?
Tena sana.
Kama wewe ni Arsenal na mwenzio ni Chelsea na ni London Derby na kunapigwa mchezo kama ule. Sasa kuna ahadi huwa mnatoa kwamba huyu akishinda utanipa hiki, nami wangu akishinda utanipa kile, lakini nyote mkiwa Man U, Man U. Kwamba Chelsea ikishinda wanunulia Benz wewe, na mimi Arsenal ikishinda na kununulia Prado. Sasa nyote mkiwa Man United ikipoteza mwasizia.
Lakini mkishinda na mkishinda nyote ni Man United, mkishinda sasa kwa nyumba
Kivipi? Mambo yanakuwa yale yale.
raha bwana.
Ya ile ile ya kila siku.
Kwema, lakini
Alhamdulillah, sina neno. Nashukuru.
Mkangai mzima
Hana neno, ilifaaje? Umezungumza naye vizuri sana nikisikia. Baada ya sekunde mbili akaniambia, ja, mwambie nitaka kumuona nani kidogo aliunganishe. Mjanja yule mtoto yule. Si unajua umepokezana na nani? Mkangai angekuja. Ndio hivyo. Kilio.
Shida nimekatwa miguu. Radio Maisha bro, leo mna nini?
Alafu pia nafikiri habari kubwa ilikuwa ni kikao ambacho kilifanywa cha FKF na vilabu.
Mmetuzidi nini? Naam.
Wanajaribu kuona ule mkataba ambao walitia sahihi FKF, ni nini watapata
So mwasemaje hivi kwamba vilabu havikuwa vinajua mkataba huu, havikuhusishwa?
kwa namna hali ilivyo. Uliwasikia wakati mkataba ulitiwa sahihi akitangaza rais wa shirikisho ni Kimwendwa, baadhi ya vilabu uliona wasemaji kwenye magazeti, vyombo vya habari, mitandao walikuwa hawana mwao. Hata mwenyekiti wa KPL Ambrose Rachier alikuambia naona Twitter tu.
Mimi nafuata Twitter kama nyinyi.
Uchapata. Sasa leo ndio ilikuwa rasmi, mkataba ni huu, leteni akaunti zenu, michuzi iingie. Vilabu vimekwenda vyote mkutano, nafikiri isipokuwa Sofapaka. Kwa hiyo unaweza ukasema Hasani
So mkatizo wasemaje kwamba shilingi ilikuwa inatolewa leo ama?
asi unatoa account alafu ziingie. Na mimi nitakwambia leo, nakuhakikishia pesa huvunja milima.
Mimi na klabu kule Kwale.
Atajipiga kifua leo, mimi sijui nini, akipewa tu hizi ni wewe tu, miaka mingine minne, miaka mingine.
Hata tuongeze mwaka mwingine mmoja. Furaha sana.
Na alafu pia ligi mbalimbali watu utangaza, lakini mechi zinachezwa Serie A, EPL na kubwa leo unajua ile achia mbali Liverpool Chelsea.
Leo kuna mchuano? Mna mchuano leo somo?
Hasira alionayo Man United Hasira alionayo Man United.
Hebu ili gari la Audi, hebu niweke, unajua mwelekezi wangu ni
Hey, na David Moyes ameifunza hiyo United. Anaelekea Old Trafford.
Audi.
Gari litagongwa.
Wasemaje?
Hasira alionayo Bruno dhidi ya Alele, washapona tayari.
Antony.
Sasa hata wakipigwa
Moyes ako huku na ule Masai.
wakati David Moyes, unakumbuka Ferguson alipoondoka akamkabidhi mikoba, lakini hakukaa.
Bwana mikoba bwana.
Nakumbuka Ferguson akiondoka
Amelalama sana, anasema bwana nyie sikupatwa muda bwana.
akamwambia mashabiki tafadhali. Unakumbuka kile Kiingereza chake na ile lafudhi ya Kiskochi. Give him the support he needs. Lakini Moyes baada ya mechi mbili, Moyes alikuwa anaweka historia.
Yeye na Alex Ferguson
Unasikia tu since 1974 Newcastle has never beaten United at Old Trafford.
beaten. Tupate kimbwanga cha leo, tupate kimbwanga cha siku.